Penda. Ushuhuda tunao hatuna? Sadaka tumetoa miaka 3 iliyopita na hebu simama nani? Huyo ndiye aliyewahi kuimba wimbo, na tangu ameimba huo wimbo wa sadaka malimbuko hakuimba mwingine, na ndio maana ikaonekana anatakiwa tu awe kuhani sasa wa madhabahu. Aliimba huyu tu wimbo wa ile sadaka ambayo tumetoa tukaongozwa na Mungu mpaka tumefika hapa. Hakuwahi kuimba tena. Kwa hiyo ikaonyesha wazi huyu sasa inatakiwa ashike mic ya kueneza nini? Ufunuo. Sawa. Kwa hiyo umefika wakati sasa tujenge au tutoe sadaka maalum ya kumpenda, kwa sababu ametuingiza kwenye nini? Uzao wake. Amekubali kufuta uzao wa nani? Wa Ibrahimu aliyompa nini? Umilele. Uwe Mwarabu, uwe Mzungu, uwe Mwafrika, ulikuwa ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, ulikuwa ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Sasa imefikia mwisho. Hata yale makundi ya siri yalikuwa yamechukua chain ya Ibrahimu, Isaka na nani? Na Yakobo. Sasa Mungu amesema basi nimekuja mwenyewe jamani. Kwa hiyo sina hakika kama mmepokea, maana naona kama mnanishangaa. Ila yani kutoa lazima. Kutoa lazima kabisa. Kutoa lazima. Haiwezekana tupende vizazi vyote hivyo. Sisi tunamwambia tu rudi mbinguni, rudi mbinguni. Hapa juu sio kwako. Wapi wewe kwako? Sasa tunatoa hatutoi jamani? Nenda kabisa leo ukamwombe Mungu. Ukamwombe Mungu. Kama mnajenga mazizi ya ng'ombe mjenge. Kipindi kile tulijenga mazizi ya ng'ombe. Alafu wakaona kama ni utani fulani, lakini tumefika. Tumefika hatujafika jamani? Sasa hivi Mungu atatuambia sasa ni sadaka ipi tunampa. Maana kipindi kile alituambia malimbuko. This time atatuambia ni sadaka ipi tunayompa. Kwa kweli angalieni upendo huu jamani. Si mnaona? Upendo tu, upendo tu. Ana tung'ang'ania tu, sisi tunajikumuta. Ulishaona mtoto anambeba ananani ili adondoke chini. Ndio tumekuwa hivyo. Sasa na sisi tukubali kwamba kuanzia leo tunakupenda. Jamani, inafaa haifai hiyo? Hilo ni la kwanza kabisa linaloitwa lililokuu ni nini? Ni upendo. Maana yeye katimiza kwetu na sisi tutimize kwake. Jamani, sawa? Jambo la pili, hili naomba nilisome. Some katika Warumi 8:19. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Si tumekuwa watoto wa Mungu? Na tumeamua kila moyo wa kila mmoja kumwelekea nani? Yeye. Na yeye amesema sisi ni nani? Uzao wake. Sasa imefika rasmi. Kila kuhani, kama ni wa wilaya, kama ni wa mkoa, kila kitu kiitwe kwa jina la Mungu Baba. Wataenda waite wenye mito, madaraja, Kuna machifu mahali hapa anasema, yaani yule kuna daraja moja nadhani wameenda kuwajengea hilo daraja kwenye kituo kimoja, sikumbuki ni kituo gani. Sasa chifu wa mahali pale anasema, mimi tangu nimezaliwa hata mizimu haijawahi kuniambia kama kuna kitu kama hiki. Sasa naona nyinyi mmetumwa na Mungu kabisa. Sasa chief akisha kwambia hivyo, unajua amemwona nani? Amemwona Mungu. Kwa hiyo hilo daraja lilikuwa na mambo, inabidi kanisa ndio wakajenge ili hayo mambo ya ovyo ovyo yasitokee tena. Kwa umefika wakati sasa ukombozi wa kila kitu fanyike kwa level ya Mungu Baba. Ulishawahi kufanyika kwa level ya Mwana, sasa ni wakati wa level ya Mungu Baba, ili sasa umilele wa Mungu Baba na kanisa juu ya nchi ufanyeje? Ukamilike. Kila mahali utakapokwenda uende kifua kabisa mbele, ukijua kwamba mambo super. Umepokea? Haya, mambo mangapi tumekubaliana? La kwanza ambao tunaufanyaje? Hii usitoe leo. Nenda ukaombe Mungu chumbani kabisa, ujifungie, ujadili na yule unayejadiliana naye. Kwa mfano kama ni mama wa Kimasai, najua inakuwa rahisi sana kumiliki ng'ombe au mbuzi, lakini kwa hili kamfundishe kichwa wako, ataelewa. Sawa eh? Kwa hili kama umenielewa, atafanyaje? Ataelewa kwamba hata yeye anaishi kwa sababu ya huyu. Sawa eh? Asije akafikiri laibwana ndiye anamsaidia. Ajue anayemsaidia ni nani? Ni huyu Mungu Baba. Sawa jamani? Sipigi panda wala sipigi tarumbeta au kutamka kwa sauti kubwa na kufoka, lakini kutoa lazima, kama unataka kuishi. Kama unataka nini? Pumzi. Nimeona gari moja hapo barabarani nasema kikubwa pumzi. Sijui alifikiria nini. Ameandika hivyo nyuma kwenye mudguard. Sasa naamini wewe unataka hiyo. Jamani tumpende jamani, eh? Akiangalia hivi aione nini? Hiyo madhabahu ya kupenda, ili afute kabisa mambo mabaya ambayo vizazi vyote vimetenda. Kila kizazi kilimkataa, kila kizazi, kila kizazi. Sasa sisi kwa sababu ni uzao wake, na sisi tumkatae? Unajua baba yako hata akiwa mfupi kama kidole hiki, lazima utasema huyu ni nani? Baba. Hata akiwa mbaya namna gani, utasema huyu ni nani? Baba. Hata kama ni mlevi. Sasa wakwetu sio mlevi. Tunaona ile tutendea haya jamani. Haya, umekubali? Simama tumshukuru. Au mnataka mpaka nilie nijikatekate ndio muamini kama mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Ubarikiwe ni Bwana, unastahili kuabudiwa. Asante kwa kuwa umetufundisha wewe mwenyewe. Tunapokea haya yote ambayo umekuja nayo asubuhi ya leo. Tunasikia furaha kubwa kabisa kwenye mambo haya makubwa mazuri ambayo umeachilia. Baba, tunakutukuza, tunakuinua, tunakushangilia, maana umeonekana kwa namna ambayo haijatokea kwa damu yako. Imekuwa sasa ni hivi. Sasa ni hivi. Jiji la Siloamu, najua kabisa lango la 5 mwezi zifu mlikuja Bwana, si ndio? Najua mlikuja, lakini hapa tulipoingia, tumewahi kuingia? Hatujawahi. Kwa hiyo naomba sana bila malalamiko, lango la 26 pia mje tupokee kwa pamoja, bila manunguniko wala nini, malalamiko kabisa, na ijulikane kwamba umetokea uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Wote mjini wajue, Kwamba kumetokea nini? Uzao ambao ndio wamekabidhiwa nyota ya nini? Ya utajiri. Yaani vidole hivi wanavyo vingapi? Vitano. Haya, niambie hiki.
Kutunza, kulima, kuongezeka, kutawala, kumiliki.
Haya, ila kumiliki wamemwachia nani? Mungu Baba.
Baba, imekuwa hiyo,
Yaani julikane kabisa,
imekuwa.
ili na wengine sasa waje.
Yes, imekuwa.
Imetika kinyonge. Basi mwambie Mungu nakushukuru, nimeelewa. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako, hakuna kama wewe. Tukuza na kubarikiwa kwa ajili ya haya ambayo umetutendea. Baba, nakubariki na kuhimidi na kusujudia ni Mungu unastahili kuabudiwa, wema wako unatisha, baraka zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Baba, tunakupenda kwa ajili ya mambo haya makubwa ambayo umeachilia mahali hapa. Tunakushangilia maana ni wewe uliyetenda kwa damu yako.